Baraza la Taasisi ya Elimu Tanzania limetakiwa kuhakikisha linawachukulia hatua wahusika wote wa sakata la uandishi mbovu wa vitabu na watumishi ambao hawana sifa za kuwemo katika taasisi hiyo, pamoja na kuhakikisha vitabu vilivyokuwa na makosa vinarekebishwa ili viweze kutoka.
Agizo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Lazaro Ndalichako wakati akizindua baraza la taasisi hiyo, ambapo amesema ana taarifa kuwa kuna watumishi wasio na sifa za kielimu walio katika taasisi hiyo muhimu nchini, pamoja na baadhi ya watumishi wanaohusika na sakata la uandishi wa vitabu vibovu, ambapo ametaka uchunguzi ufanyike na hatua za kinidhamu zichukuliwe.
Kwa hiyo kwa kweli kwenye swala la watumishi ni vema mkaliangalia vizuri, na niwaambie tena, bahati nzuri niko jirani tu, hata kama inabidi kuoverhaul kama tulivyofanya baraza la mitihani, fanyeni, na katibu mkuu yuko hapa na mimi nitaunga mkono.
Cha msingi ambacho Mheshimiwa Waziri pia amesema ni tunaomba ushirikiano. Haya maelekezo yote ambayo yametolewa, sisi kama baraza hatuwezi kufanya wenyewe peke yetu. Tunaomba ushirikiano kutoka uongozi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Nao watendaji wa taasisi hiyo wameelezea changamoto zinazokwamisha ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya taasisi hiyo, ikiwemo rasilimali fedha na watu.
Utekelezaji wa majukumu ya TET umekuwa ukikabiliwa na changamoto kuu zifuatazo: upungufu na wakati mwingine ukosefu wa fedha umekuwa ukiathiri utekelezaji wa kazi muhimu kama vile za kuboresha mitaala, kuchapa vitabu.
Wakati huo huo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia amezindua baraza la bodi ya mikopo ya elimu ya juu na kuitaka kusimamia utendaji na taswira ili bodi hiyo iweze kutoa huduma zinazotarajiwa, ikiwemo kusimamia swala la urejeshaji wa mikopo.
Niseme katika jukumu ambalo lilikuwa lifanyike kwa ufanisi ni hili la marejesho. Ukiangalia fedha ambazo zimekwisha tolewa na serikali sasa hivi zimekwisha fika trilioni 3, lakini marejesho hatujafika hata bilioni 300.
Vile vile tutatumia bodi yetu hii kuboresha mahusiano na wateja ambao wateja wetu zaidi ni wanafunzi, kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, wanafunzi wenye uhitaji.
Profesa Ndalichako ameyakabidhi mabaraza hayo nyenzo za kufanyia kazi pamoja na taarifa za uchunguzi kuhusu masuala ya taasisi hizo ili kuzifanyia kazi kwa kuchukua hatua kwa wanaohusika na tuhuma mbalimbali katika taasisi hizo za serikali. Dorcas Raymond Simtenga, Channel.